Yamekwendaje na programu ya mwalimu kwa namna gani unaielewa?
Mazoezi yameenda vizuri, naamini kila mchezaji ameelewa programu ya mwalimu. Tumefanya vizuri, tumeweza kumaliza salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Sawa, tuambie mara baada ya kupata nafasi, wananchi wanaonyeshwa kuridhishwa kwa asilimia kubwa na performance yako. Nini siri hasa kwa upande wako?
Amna, yani kila kitu ni mwalimu anaamua nani wa kumpa nafasi ya kucheza. Nimepata nafasi, nimeweza kusaidia timu kushirikiana na wachezaji wenzangu, tumeweza kupata matokeo.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kutoka kwenye moment ambayo ulikuwa upate nafasi mara kwa mara, lakini mwalimu anakuja na kuamini anakupa nafasi kwako pia kuonyesha kile ambacho unacho?
Amna, sio ngumu sana kwa sababu kila mazoezi nilikuwepo na naamini kila kitu ni muda, ili kusudi mwalimu yeye ndo anaamua mchezaji gani wa kucheza kwa ajili ya kusaidia timu.
Kibwana, tuambie nini siri ya mafanikio yako? Umerejea baada ya kukosekana kwa muda mrefu, lakini umerejea, umecheza kama fullback wa kushoto, ukapangwa wa kulia, mwalimu ameonekana kukuamini, lakini umecheza katika ubora mkubwa, na juzi hapa wananchi waliweza kukutunza fedha. Tuambie nini siri ya ubora wako? Maanake tunaona wachezaji wengine wanapokuwa nje kwa muda mrefu wanakuwa kiwango chao kipo kidogo.
Amna, kwanza nadhani ni kushirikiana na wachezaji wenzangu, pia kufuata maelekezo ya mwalimu ambao mwalimu anatoa, kwa sababu kila kitu uwanjani ni mwalimu anatoa nini cha kufanya ili kusudi tuweze kupata matokeo.
Umejifunza nini kwenye tukio kama hili? Maanake katika maisha watu wanapitia ups and down. Wewe umejifunza nini kwenye tukio kama hili? Maanake kwa muda mrefu ulikuwa uchezi mpaka watu wanasema bwana Kibwana unatarajia kutoka kwa mkopo, lakini sasa hivi tunaona unacheza tena.
Amna, hiyo ni maamuzi ya mwalimu. Pale pale narudi tena, ni maamuzi ya mwalimu kumpa mtu nafasi ya kucheza kutokana na mahitaji ya mechi, tunahitaji nini na inamhitaji mchezaji gani.
Kibwana, ile moment ya mashabiki kukupa pesa ulijisikiaje? Lakini pia wakina Diki wakawa wanasema umewakimbia wenzio.
Ile nimejisikia vizuri, nashukuru mashabiki wamenipokea vizuri, kupata nafasi ya kucheza, kusaidia timu. Mimi nashukuru kina Diki wao walikuwa wanataka hela, mimi hela nimepewa mimi na wananchi, nao wasubiri za kwao.
Kwa hiyo hujawagawana nao?
Nimegawana nao, nimewapa.
Hata semaji pia ulimtupa?
Nimewapa wote.
Umewapa?
Mimi sio mchoyo.
Wanasema zilifika kama milioni hivi na ilikuwa shilingi ngapi?
Sasa hiyo siri yangu mimi. Hiyo siri yangu mimi.
Lakini umeonaje mapokezi ya mashabiki wako baada ya wewe kurejea baada ya kukosekana muda mrefu kwenye kikosi?
Mapokezi yamekuwa makubwa, sikutegemea kama wangeweza kunipokea vile kwa sababu muda mrefu sikupata nafasi ya kucheza. Nashukuru sana na naomba endelee kunisupport zaidi.
Kibwana, dirisha kubwa kulikuwa kazini kwako kuna kazi, kwa maana alikuja Yao Yao, sasa hivi tunaona ameongezwa mchezaji mwingine Israel Mwenda ambaye mmeanza kucheza naye katika timu ya vijana na kwa muda mwingi naye alikuwa anapata nafasi mbele yako katika timu ya vijana wakati mpo kule Gabon. Vipi, mmejipangaje? Amekuja ndani ya Young Africans.
Kwanza kwenye mpira hicho sio kitu kigeni mchezaji kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, kwa sababu naamini mwalimu anasajili mtu kutokana na nini anataka, kwa sababu ya kuja kuisaidia timu kuja kupata matokeo. Nadhani mwalimu akifurahishwa na mtu yoyote kati yangu mimi, Yao au Isra, hayo ni maamuzi ya mwalimu, nani wa kucheza nani wa kutokucheza.
Wewe binafsi hauhofii?